Warumi 8:28. Nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu ana uwezo wa kutumia kilicho kinyume na wewe. Ana uwezo wa kutumia panga lililoletwa kukuua ili kulinde wewe ikiwa utasimama kwa imani. Hello? Yusufu wao walifikiri wanamwangamiza, lakini Mungu alivyoona hapa akaona ngoja watumie wao. Kuna siku wamezeka, wamesahau hata kwamba walimuuza mtu, sasa ni mtu mzima, wakati umefika, njaa inatokea. Mungu anawaelekeza kule kule. Alikuwa na uwezo wa kuwapeleka pengine kule kule. Wanaenda kutafuta chakula nchi ya mbali, wanakutana na Yusufu aliyemuuza. Kwa maisha ni kitu kingine, heshimu wote uwe salama. Kuna watu tunawaona hawafai, kumbe wameletwa nyumbani kwako ili wajifunze kitu na Mungu akuunganishe nao ili wakati wa kushindwa kwao uweze kupata daraja kupanda. Wafanyakazi ulionao wanaweza kuwa ni bosi wako. Mimi hata wengine unajua mna watu hapa mna wafanyakazi hata chakula hamtaki wale mnachokula ninyi. Wewe mwanamke una shida. Mfanyakazi wako ale chakula unachokula. Huo ni mtego. Umewekewa mtego. Thamini watu wote. You never know what is tomorrow. Yani tomorrow kesho imefichwa. Mimi mwenyewe mchungaji sijui, na ihubiri sijui, hata wewe huijui. Sasa wale wamekuja, nasema sio hofu. Nyie mliwaza mabaya, ila Mungu alikusudia mema. Nilipenda lile neno.